Mimi kwa majina mimi naitwa Lomayani Segura Lukumai, ni afisa wanyamapori wa wilaya ya Longido. Sasa haya maeneo yetu ni maeneo ambayo makundi makubwa ya wanyama yanapita, yakiwemo tembo na wanyama wengine ambao wanakwenda masafa marefu. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba katika maeneo hayo wananchi wako salama, ni lazima wananchi wafundishwe mbinu mbalimbali za kukabiliana na hao wanyama kwenye mazingira yao, na ndiyo dhumuni la kutukutanisha katika kijiji cha Orendeke. Hapa katika kijiji cha Orendeke kuna vijana walijengewa uwezo wa vijana wawili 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 kwa kila kijiji. Hapa kuna vijiji viwili ambavyo vimeunganishwa kwenye haya mafunzo. Kuna kijiji cha Kimokoa na kijiji cha Orendeke, na kuna watu waliongezwa idadi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatengenezwa timu itakayohakikisha kwamba tembo wanapofika kwenye makazi ya watu wanajua mbinu za kuwaondoa. Maana lengo kubwa tulilonalo hapa ni kuhakikisha kwamba wanyama wako salama, lakini pia watu wako salama.
Kabla tujapata mafunzo haya, kweli tulikuwa tunapata changamoto sana kati ya tembo na wanadamu. Tulikuwa tunavamia maeneo za mashambani, haswa na maeneo za kule mabwawa. Lakini vile vile tumepata changamoto sana, lakini baada ya hayo kuja kupata mafunzo haya, kwa kweli kabisa tumekuja kupata msaada mkubwa sana. Huwa tunajaribu kuwapa wengine wenzetu kule makijijini, tunajaribu kuwapa elimu kati tunavyo, yani baina tembo na binadamu, na vile vile mpaka sasa hivi machangamoto hayo yanaanza kupungua kutokana na uelewa wetu na wajamii wenzetu.
Mimi kwa majina naitwa Elvis Kisimir, natokea shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Tanzania People Wildlife au TPW lenye makao yake makuu Simanjiro. Leo tuko Longido kwa ajili ya mafunzo ya utatuzi wa changamoto ya tembo dhidi ya binadamu. Mradi huu unatekelezwa na shirika la Tanzania People and Wildlife Longido chini ya ufadhili wa WWF, na kuna shughuli nyingine nyingi tu tunazifanya maeneo haya ya Longido. Moja ni utatuzi wa migogoro baina ya watu na wanyama, lakini pia tuna shughuli ya uboreshaji wa nyanda za malisho. Tumeshafanya shughuli nyingi tu. Kwenye upande wa utatuzi wa migogoro tumeweza kuwa na wanajamii 44 kwenye vijiji 20 wanakusanya takwimu, lakini pia wanaifundisha jamii jinsi ya kuondokana na hizi changamoto za wanyama. Na hii ni kwa wanyama wale wakali wala nyama. Lakini pia tumeongeza vijana wengine 20 kwenye vijiji 10 kati ya vile 20 ambao tunatekeleza mradi wa ardhi kwa maisha chini ya ufadhili wa WWF. Hawa vijana kazi yao kubwa ni kuielimisha jamii jinsi ya kuishi na tembo. Kwa hiyo leo tuna mafunzo Longido ya kuhakikisha kwamba hii jamii inapata uelewa wa jinsi ya kuishi na tembo, lakini kikubwa kupunguza changamoto za tembo kwa binadamu.